Oya, niko nasemaje? ALLY Kamwe, ukishika simu cha kwanza kuangalia ukiingia kwenye Instagram ni nini?
Kwenye Instagram.
Mm.
Ah, ni mambo tu ya mpira. Cha kwanza kama kuna habari ambayo imenifanya niingie, nitaenda straight kwenye hiyo habari. Kama hakuna habari, manake nitaenda kwenye feed kawaida tu. Kitakacho pop up ambacho kitanivutia ndicho nitakachodili nacho, lakini sio kwamba specific nikitoa simu hivi naenda kwenye page ya mtu, hapana.
Mm.
Naenda tu kwenye feed kawaida ambayo ina pop up ndo naenda nayo.
Kinakuvutia zaidi ni nini? Ukiachana na mpira eh.
Kwenye Instagram. Ukiachana na mpira, maisha, lifestyle ya kwenye Instagram, lifestyle ya watu kwenye Instagram inanivutia sana.
Mm.
Lakini pia mimi ni mpenzi wa hivi vichekesho vya mitandao hivi.
Mm.
Na hichi kitu watu hawakijui. Kama kuna mtu anaongoza kunitumia hawa comedian wa mitandaoni ni rais wa timu yetu, engineer.
Mm.
Yaani hata saa 7 usiku yaani anafuatilia sana hivi vichekesho hivi.
Yes. Mm.
Kwa mara nyingi huwa ananitumia DM kusikiliza. Kwa hiyo na mimi nimekuwa addicted kabisa. Kwa hiyo sasa hivi yani najua hawa ma content creator wengi kweli kweli, nawajua wengi kwa sababu nawafuatilia sana mitandaoni sana.
Mm. Hivi ile ya kiredio ni AI au ilikuwa ni ukweli?
Ipi hiyo?
Zile screenshots za kiredio.
Za mimi kulike, yani za ni kweli.
Eh. Ni kweli?
Ni kweli, ni kweli. Kwani kuna ubaya gani Sheikh? Yaani kuna ubaya gani? Nikaona kitu kizuri nikakilike. Kuna ubaya gani?
Mm.
Kuna ubaya gani? Wewe ulike?
Wanawake?
Sio wanawake, vitu vizuri wewe ulike?
Ah, mimi nakuangalia wewe, wewe nakufuatilia.
Wewe ulike?
Ah, mimi wanapita.
Unapitaga tu. Ah, basi. Mimi siwezai kujishikilia.
Mm.
Nikiona kitu kizuri Na nikiona pia kitu kizuri hata kama hatujuani nita screenshot, nitaipost ile picha.
Na ukiona kitu kizuri unapost.
Jambo linanigia mimi furaha, ligie furaha na wanaume wenzangu walione. Wala shida gani shekhe?
Hivi.
Alafu uzuri mimi ni nilivyo sasa hivi ni kama taasisi ya umma, yani similikiwi na mtu unajua sio private sector, ni taasisi ya kama TANESCO.
Eh. Yanga haikupi limit.
Naangaza maisha ya Watanzania. Kwa hiyo unakuwa na uhuru wa kuposti mtu yoyote. Ukishakuwa unamilikiwa na watu ndio unakuwa na wasiwasi kwamba nikimposti huyu inakuwaje, lakini mimi ni taasisi ya umma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hamna anayenimiliki, ni taasisi ya umma, ni kama TANESCO tu au ni kama tu huduma ya maji. Kila Mtanzania, wewe unasikitika nini? Anatakiwa aipate. Kwa hiyo na post kwa sababu hamna mtu ambaye nikishaoa sasa nikiwa na mtu hivi huwezi kupost. Lakini na post tu kwa sababu hamna anayeniuliza, hamna ambaye namkwaza, hamna ambaye nini. Kwa hiyo nikiona binti mzuri na post, na mimi namposti.
Mm. Ah, sema unatisha kuibua vitu vizuri. Kuna dada mmoja ule like kavaa ndala.
Kavaa ndala?
Mm.
Ah, sikumbuke.
Wewe sema alikuwa amejaza jaza kidogo.
Kajaza nini sasa? Kajaza nini?
Nikawa nafikiria labda ujazo ndio sababu.
Ah, hiyo tukio sikumbuke. Alafu hivyo sio vitu vyangu hivyo.
Kumbuka. Hivyo venye ndala.
Hivyo sababu sio vitu vyangu.
Upendi ujazo.
Hapana.
Unapenda nini? Sura.
Ah, sasa nimekujibu kimoja. Sio vitu vyangu.
ALLY Kamwe, tuongee sasa. Miongoni mwa watu ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa sana sasa hivi. Yaani ukiweka kitu pap kwenye Instagram yako, watu watake huyu anaitwa Wange Ika.
Nataka nimpost huyu pia.
Wange Ika.
Wangeika. Ndio page yake.
Wange Aika kwenye nini? Haya majina ya Kichaga chaga wako wapi?
Ni Mchaga huyo?
Angalia vizuri.
Wewe ni Mchaga? Unajua Wachaga sio wamekuaje siku hizi? Ushagundua Wachaga wamebadilika?
Wamekuwaje?
Kuna container jipya limeibuka mjini la Wachaga, unabidi kushangaa yani.
Eh.
Yaani Wachaga fulani ambao wanakuja kama Wasukuma hivi. Ushakutana nao wewe? Wewe kameramani. Wewe. Yaani aitambulisha kama Mankamushi, lakini ukimtazama yani sio Mankamushi yani.
Eh.
Kuna container fulani hivi limeibuka la Wachaga hivi, shehe. Fuatilia, mimi niko serious.
Mjini kumenoga.
Kuna container limekuja la Wachaga.
Mm.
Ni Wachaga, yani ni Wachaga tu by nini? Yani by kuzaliwa tu kusema kama ni Mchaga, lakini ukimtazama yani sio Mchaga.
Mm.
Tunashangaa unavyoona ni Mchaga, umeshtuka kiukweli.
Chaga wewe, manka hiyo we.
Ni manga naye.
Eh.
Unaona wewe?
Anyoshe wewe, angalia maneno yao, hawanyoshe vizuri yani, ana uzito wakiongea. Sawa, tuongee kwenye ushawishi ambao umekuwa nao sasa hivi, yani Instagram ukiweka chochote watu wataenda kwenye matamasha, watu wataenda wapi, miongoni mwa vitu ambavyo umevifanya. Pengine Hii inatengeneza picha gani? Inatengeneza uhalisia gani wa ALLY Kamwe sasa hivi kwenye malengo yake makubwa zaidi? Maana inawezekana si tukawa tunamfikiria ALLY Kamwe ambaye anatengeneza tu ushawishi wa kawaida, lakini kumbe ana jambo, ana target kuliteka baadaye.
Hamna, sina target yoyote zaidi ya kuwaza tu pepo kaka, wala sina malengo mengine yoyote zaidi ya kuwaza pepo. Haya mengine ya dunia yanakujaga nje ya mipango yetu, yanakujaga nje ya ratiba zetu, ni Mwenyezi Mungu anayajalia. Sisi ambacho duniani tunatakiwa tukiwekea malengo ni pepo tu. Kwa unatakiwa ufanye ibada kwa sababu unajua kuna pepo unatakiwa uipate. Haya mengine yote ya kidunia haya by accident tu. Mwenyewe inawezekana miaka 6 nyuma ulikuwa unawaza ungekuwa Bongo FM, leo hii unanioje. Kuna place ulikuwa unafikiria ungeweza kuwa. Kwa hiyo ukishagundua kwamba ukuwepo uko hapa, ndio ujue vyote vya duniani vipo kwenye mipango ya Mwenyezi Mungu, ambayo sisi tunataka tukipange ni kwenda peponi. Na unatakiwa ufanye ibada uende. Usipofanya hauendi. Ndio uhakika nacho hicho.
Na sio. Uliona ile Ile ya kuvutwa uliona?
Story ya maisha, eh? Kuvutwa wapi?
Kule kuelekea Ngorongoro.
Kuvutwa nini?
Hili wakati inavutwa, uliona?
Niache bana.